Jaji Chacha Mwita anaendelea kusikiliza kesi kuhusu visa vya utekaji nyara ambavyo vimekuwa vikishuhudiwa humu nchini. Tusikilize mubashara.
We pray for more time to put in our...
So you are not sure whether the motion was served.
We are not sure, my lord.
Next.
My lord, I'm not sure whether we can ventilate our issue now or we wait for your further directions.
You told me you have a motion that has not been served.
Yes. That's a different one. That's not what we want to address you on today.
Mr. Baraza, Mr. Baraza, when we come to court, we come to court with a specific mission, and then issues arise in the course.
Yes, my lord. Yes, my lord. Yes, my lord.
Yes, so would you want to allow us to proceed the way we intended to proceed now that I have your motion, which you have not served?
Yes, my lord.
Any other issue will arise when your time comes.
Much obliged. Much obliged, my lord. Thank you for the direction.
Are we together?
Yes, my lord. Thank you.
Thank you.
My Lord, when we were last before you at the end of last week, in response to your Lordship's question as to whether the date of the 30th of January 2025 was convenient for us to return in furtherance of the orders that you have made in this file on the 18th and on the 8th and the 13th of this month, I indicated in court that my clients would be out of the country. Your Lordship, at the time I put that information on record, I did not have the details or the particulars of where my clients would be on the 30th of January, 2025.
Would be today.
Today, the 30th of January, 2025.
Yes.
My Lord, I was then informed by my clients that they would be attending the annual general meeting of, yes, my Lord, subsequently.
You are subsequently informed. Subsequent.
I was subsequently informed, my Lord, by my clients that they would be attending the annual general meeting of the East African Inspector General's Forum.
Naam, tutakuwa tunakujuza zaidi kuhusiana na hayo hapo baadaye, lakini kwa sasa tuzamie taarifa hii ambapo katika jamii ambapo ukeketaji na ndoa za mapema zimekita mizizi, inahitaji ujasiri mkubwa kwa wanaume kusimama na kupigana nao kwa uwazi. Wazee wa eneo la Ologulului huko Namanga, kaunti ya Kajiado, wamejitolea kulinda haki za binti zao, dada na wake zao. Mwanahabari wetu Catherine Imuraget alisafiri hadi Namanga kuhudhuria hafla ya kufuzu kwa wasichana bila kukeketwa, hafla inayoongozwa na wazee wa jamii ya Maa.
Mji wa Namanga unaopakana na nchi jirani ya Tanzania Ni kilomita 163.6 kutoka Nairobi kwa gari hadi mji huu wa Namanga, mji unaojulikana kwa chakula kitamu. Namanga, mji wa watu wengi katika kaunti ya Kajiado, una makabila kadhaa yakiwemo Wamasai wanaoongoza kwa idadi, Wakikuyu, Wakamba, Wakushi na Waborana miongoni mwa wengine. Mji huu unajulikana kwa sherehe mbalimbali kama vile sherehe za Enkipata. Hii ni sherehe ya mvulana mkuu. Emurata, sherehe ya tohara. Enkiama, sherehe ya ndoa. Eunot, sherehe ya kunyoa shujaa. Eukoto Ekule, sherehe ya kunywa maziwa. Enkango Nkiri ni sherehe ya kula, na Olngesher, sherehe ya mzee mdogo.
To enjoy this night, nataka we have fun. Nataka those who are modeling show the beauty of our
Lakini leo kilichotuleta mji huu ni sherehe za kuwabariki watoto wa kike 460 kati ya umri wa miaka 8 hadi 17 ambao hawajakeketwa. Wasichana hawa wamefuzu baada ya kuhitimu kutoka mafunzo ya kutokomeza ukeketaji ya siku tatu yaliyoandaliwa na shirika la Amref. Hata hivyo, sherehe hizi zilianza kwa kuandaliwa usiku kwa kuwasha mishumaa kuashiria mwanzo mpya wa wasichana hawa kupitia elimu na kuzima kabisa ukeketaji, kuozwa na mimba za mapema.
Zima, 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 zima kabisa, zima, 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 zima.
Sherehe za kupokea baraka zikaandaliwa keshoye. Wasemavyo Waswahili, siku njema huonekana asubuhi. Ndivyo jamii ya Masai wametilia maanani haswa wakati wa sherehe kama hizi. Siku iliyongojwa kwa hamu na gamu hatimaye ikawadia. Saa 11 asubuhi tunaanza safari kuelekea shule ya msingi ya Olgulului ambapo watoto hawa walikuwa wamekongamana kwa siku tatu. Kadri tu tulipowasili, tunaelekea kwa nyumba ya mzee mmoja anayeishi karibu na shule hii ili kutimiza siku ya kipekee kwa jamii ya Maa na watoto hawa wasichana. Wazee walikuwa tayari kwa matambiko, watoto wakaombwa kuinama chini, vigezo kutoka kwa wazee, ishara tosha ya mila na desturi zingali zinatiliwa maanani kabisa. Hafla hii inang'oa nanga, wazee wanatamka maneno haya. Wasichana hawa wananyunyuziwa maziwa kuashiria mwendelezo wa kitamaduni, lakini kupitia njia mbadala bila kukeketwa. Baadaye tunatoka kwa mzee huyu na kurejea shuleni ili kuendeleza sherehe za kufuzu kwa wasichana hawa. Nyimbo, mashairi na michezo ya kuigiza, zote zenye ujumbe sawa, kutokomeza ukeketaji. Je, sherehe hizi zina umuhimu gani kwa watoto hawa na jamii nzima katika ulimwengu wa leo?
Na leo ndio siku ya kwanza tumebariki hawa watoto, haijawahi kutokea tena Masaini. Na leo ndio siku ya kwanza tumefanya hivi ili na wao wajisikie kwamba wamezaliwa katika jamii hii na wamekubalika. Tumekataa ukeketaji na hii maziwa umeona tukiwabariki nayo, hiwa watoto wakitahiriwa wanamwagiwa maziwa kwenye mapaja zao. Na leo badala ya kumwaga hii maziwa kwenye mapaja kwa sababu hakuna ukeketaji, tumesema tuwamwagie kama baraka ili waingie kwenye dunia wakiwa na baraka ya wazazi wao na jamii yao kwamba wamekubalika. Nawaambia Wamasai wenzangu kwamba tushikane na dunia nzima, tuache hii maneno ya kukeketaji.
Tuwapatie nafasi watoto wetu wasome, watupatie watoto wetu nafasi, kama vile wengine wanasema tuachane na maneno ya ukeketaji, sote tuungane na wao, tuwapatie watoto uhuru wetu, especially mtoto msichana.
Ingawa hafla hii haikuwa rahisi, lakini jamii ilihusishwa na baadaye watoto wakaruhusiwa na wazazi wao pamoja na jamii kuhudhuria masomo haya.
At first, when we began, there was challenges of community not showing up, community feeling that you are a disgrace to society, you are abusing them by telling them all this. And slowly by slowly, through interaction with the community, the community started changing. And at first, we began with the engagement of cultural elders, because in the community, in the Maa community, you cannot just come without respecting the structure, the hierarchy of the society. And in the society, traditionally, the elders are the top decision makers. They are the custodians of culture when it comes to any norm, any change of any norm. They are the ones that should have the final say. So we began with the elders, and we got a few elders having a buy-in of the reason why we want to end female genital mutilation. And that is when we now got into the community. But at first, it was really hard, I will say. It has taken AMREF so many years for us even to come up with the alternative rite of passage.
Mwalimu wa watoto hawa nao akielezea safari ya siku 3 ilivyokuwa.
So during these sessions, we teach girls things of life skills, menstrual hygiene. We take them through WASH, we take them through the understanding what is alternative rite of passage, the effect of FGM, and more likely, the most important things that will help a girl, a young Maasai girl, a young girl from any other community to achieve their dreams. So today, we are celebrating or 500 plus girls are graduating to be women without a cut, which is our happiness at the end of the day. Because most of these girls are not informed. They don't know what is happening. Because most of them come from the Maa community. They just think that female genital mutilation or early marriage is just a rite of passage in the Maasai community, where a young girl, you grow up, the removal of the two lower teeth, the burning of the cheek, then female genital mutilation. And after female genital mutilation, you now be, as according to the Maasai community, you are now considered as a woman. So from childhood to womanhood. So what comes after that is early marriage. So most of them, they are not informed. I feel like the 3 days training, it's not enough for these girls to be taught because we have a lot to be covered. And I feel like we need at least a whole week to do an alternative rite of passage conference because we need an engaging class. We need to do a dialogue between the community, the papas in the community and the girls.
Hata hivyo, ukeketaji umepungua katika jamii ya Maa, anavyosimulia chifu wa eneo hili.
Hii naweza kuwaeleza kwamba imepungua kwa kiasi kikubwa sana katika eneo hii. Pia kulikuwa na changamoto kwa sababu sisi kama location ya Lugulului, hii ndio location ya mwisho na sub county yetu ni Loitoktok. Kwa hivyo ofisi zetu sana sana ziko pande hiyo, lakini tumekuwa tukishirikiana na serikali OCS Wanamanga hapa, maanake Namanga hapa ndio karibu. Tukashirikiana na Watanzania ambao pia tuko karibu na wao hapa. In fact hapa ni kilomita 2 ufike Tanzania. Wote tukawa tunakuja kushiriki mikutano ya kukataa FGM, na ninashukuru pia kwa sababu hata wao wameanza kujitokezea na kukataa. So kwa kiwango kikubwa FGM imeteremka sana hapa, na tunashukuru sana kwa sababu tumepata wafadhili ambao watawasaidia mpaka wale wakeketaji ili waweze kujimudu, kwa sababu ilikuwa inafanyika kwa njia ya umaskini, lakini tunashukuru Mungu kwa sababu imeenda chini kabisa.
Wazee, kina mama na vijana eneo hili sasa wanazungumza lugha moja, injili yao kwa wanajamii ikiwa ni kuzika mila hii potovu ya ukeketaji.
In the long term, getting to zero, We'll take more people who work in FGM, stakeholders, working very closely with government. We have very strong laws on anti-FGM and also anti-child marriages. So I think it's this work builds momentum into that space, ensuring that eventually we get to zero, but it's going to take much more in terms of collaboration, in terms of resources, in terms of even building, strengthening institutions right from community level that are really aware about girls' rights, women's rights, and are able to protect them in the long run. The boys are very crucial in these processes as well. So we've not just been talking to girls and their parents, but the boys as well, because part of the culture includes marriageability for girls. And as you know, if you're from any community, people want to keep their traditions. So the program focuses on boys, on men, on elders, as well as the women. And also an important part of it is designing models of alternative livelihoods for female circumcisers, because this is something they have done over time. So there has to be that which can also support them in terms of income generation.
Sherehe hii imeandaliwa baada ya wasichana zaidi ya 400 kufuzu kutokana na mafunzo yaliyoandaliwa ya siku tatu, lengo likiwa ni kutokomeza ukeketaji kabisa katika jamii ya Maa. Catherine Imuraget, KTN kutoka eneo la Olgololoi, Kajiado ya Kati.
Shukran mwenzangu Catherine Imuraget. Na bila shaka ni juhudi za kuhongerewa kutoka kwa vilevile jamii ya Wamaa, hususan wale wazee ambao wameungana na kupigana na vita dhidi ya ukeketaji na pia ndoa za mapema. Sasa tuzamie taarifa hii ambapo Rais mstaafu Uhuru Kenyatta ameonya mataifa ya Afrika dhidi ya kutegemea msaada kutoka Marekani, akisema kuwa hulka hiyo ndiyo inayodidimiza maendeleo. Akizungumza katika kongamano la afya la ukanda wa Afrika Mashariki lililoleta pamoja mataifa 14 jijini Mombasa, Uhuru ameshangaa ni kwa nini mataifa mengi ya Afrika yanalalamika baada ya Marekani kusitisha misaada yake katika sekta ya afya ilhali yanaweza kujitegemea. Tobias Chanji anaarifu kwa kina.
Ni katika kongamano la afya ukanda wa Afrika Mashariki katika kaunti ya Mombasa ambapo Rais mstaafu Uhuru Kenyatta amewaonya wale wanaolalama baada ya serikali ya Marekani kusitisha msaada wote wa afya, akisema bara la Afrika lina uwezo wa kujitegemea iwapo tu litashughulika kwa kuyapa kipaumbele maswala muhimu na kuepuka vita.
I saw some people the other day crying, oh, I don't know, Trump has removed money. He said he's not giving us any more money. Watu wanalia. Why are you crying? It's not your government, it's not your country. He has no reason to give you anything. I mean, you don't pay taxes in America.
Aidha, Uhuru ameghadhabishwa na vita kati ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo na taifa jirani la Rwanda. Uhuru ambaye alitwika jukumu la kutafuta suluhu ya amani katika taifa la Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo amedai kuwa vifo vingi barani Afrika vimetokana na vita vya ndani kwa ndani badala ya kuangazia maendeleo.
It is time for us to use our resources for the right things. We are the ones who are using them for the wrong things. Yeah? The bullets and the guns we buy, we are not given for free. We buy them. And we're not buying them to go and fight wars off our shores. We are fighting our own people. Hapa hapa too. Yeah? Brother killing sister, sister killing brother. Over stupid things. Yeah?
Kongamano hili ambalo limeleta pamoja mataifa 14 ya Afrika lilianza Jumanne kwa lengo kuu la kujadili na washikadau mbinu za kutafuta suluhu ya kudumu katika changamoto zinazoandama bara la Afrika. Uhuru amehutubu kama rais aliyehudumu wakati wa janga la virusi vya korona.
Any future pandemic that comes, don't think anybody out there is going to come and look up. They'll look after themselves first. Then if there's any surplus, bas mutapatiwa ile mabaki imebaki.
Mjisaidie ile kidogo kidogo tu, mtupiwe tu, mkule huko kando, eh? Hata mtapatiwa bure, kwa sababu sasa at that time hakuna shida, wamejitengeneza. Nyinyi sasa shauri yenu.
Hili la siku tatu linakamilika Alhamisi na linatarajiwa kufungwa rasmi na mgombea wa kiti cha wenyekiti wa Tume ya Umoja wa Afrika Raila Odinga. Tobias Chanji, KTN, kaunti ya Mombasa.
Na mamia ya wafanyikazi wa ghala kutoka Changamwe, Mombasa, wanaiomba serikali kuingilia kati na kutatua kiwango cha malipo ambayo yamesalia bila kulipwa na waajiri wao. Wafanyikazi walio chini ya muungano wa usafirishaji wa meli humu nchini Kenya walifanya maandamano ya amani siku ya Jumanne wakitaka utekelezaji kamili wa mkataba wa majadiliano wa pamoja wa mwaka 2023 mwaka 2024. Hali ya wasiwasi iliendelea kutanda eneo la Changamwe siku ya Jumatano, huku makundi hasimu yakiongozwa na maafisa wa muungano huo na vilevile jingine linalodaiwa kuongozwa na madalali kushirikiana na kusababisha kuzuka kwa ghasia zilizosababisha uharibifu wa mali.
Wafanyikazi oye! Wafanyikazi oye! Leo hii tumeletea matajiri mkataba wetu wa ile ambayo inaitwa Collective Bargaining Agreement, kuwa gunia ya shilingi ya kilo 25 ni shilingi 10, gunia ya kilo 50 ni shilingi 20. Lakini hiyo si maridhia yetu, manake kulingana na maisha sahihi yatakana, tunataka hiyo gunia, hii gunia by 25 ambayo ni kilo 25, angalau kilo ilipo shilingi kwa shilingi. Kama ni kilo 25 ilipo shilingi 25. Kama ni kilo 50 ilipo shilingi 50. Kwa sababu sasa hii gharama maisha iko juu. Sisi wenyewe tunataka watoto wetu wasome kama watoto wengine wa watu wengine.
Tumechoka kunyanyaswa na madalali na hao watu wetu ambao ni viongozi ambao wameingilia wanajiita masarangi, pia nao wameingilia wanatunyanyasa, na ndio wameleta shida katika hii idara yote. Wamehusisha watu wagawanyike, wale wasimamie milango yao na sisi tukae hivyo hivyo. Sasa kwa ile jamaa, mimi naomba serikali yote ikae pamoja na sisi tusaidie hili swala, maana limekuwa swala gumu kwetu.
Fanya hii kazi ya kubeba magunia, gunia kila msimu mnapewa pesa ngapi? Wengine wanalipa shilingi 6, wengine 8, wengine 10, wengine 12, ili hali serikali ilitoa huu mwongozo kulipa wafanyikazi. Hiyo yote inaletwa na the so called cartels. Hawa watu wametunyanyaza vya kutosha, na ikiwa serikali haitaangazia hili swala, sisi tunakuomba Mheshimiwa Rais uangalie hili swala.
Na uchunguzi wa KTN umebaini kuwa kanuni ya Wizara ya Elimu inayopiga marufuku maeneo ya burudani kutokuwa chini ya mita 300 kutoka kwa shule inaendelea kukiukwa bila utekelezaji thabiti. Sasa mamlaka ya kupambana na matumizi ya dawa za kulevya NACADA inaelezea wasiwasi wake ikitaka hatua za dharura kuchukuliwa ili kuwalinda wanafunzi. Ann Musungu na taarifa zaidi.
Juhudi za kuzuia baa, wauzaji wa pombe na maeneo ya burudani kuwa karibu na shule zinakumbwa na vikwazo. Uchunguzi wa Standard umebaini kuwa licha ya agizo la serikali mwaka jana linalozuia biashara za pombe kuwa ndani ya masafa ya mita 300 kutoka shule, utekelezaji bado ni dhaifu.
The ADCA Act prohibits establishment of alcohol dispensing enterprises 300 meters close to the schools. And the thinking about this is that what these young people see, they get attracted to.
Katika kaunti ya Kirinyaga, kanisa limechukua msimamo dhabiti dhidi ya baa na maeneo ya burudani karibu na shule, likishtumu kwa misingi kuwa maeneo haya ndiyo yanachochea matumizi ya dawa za kulevya miongoni mwa wanafunzi.
As the church, we want to denounce bars and clubs which are in homesteads, in villages.
And those which are opening near schools and institutions.
Jackson Omolo, mwenyekiti wa shirikisho la wazazi ukanda wa Nyanza, anakosoa serikali kwa kuruhusu baa na maeneo ya burudani kujengwa karibu na taasisi za shule mwanzoni. Anasema kuwa kanuni kali zingekuwa zimetekelezwa mapema ili kuzuia maeneo haya yasijengwe na kuwa hatari kwa wanafunzi.
We are also blaming the government why they allowed those bars to be built around our schools, because such bars actually anything which we can distract the learning, the normal learning of our learners in a learning institution actually should not be allowed.
Mamlaka ya kupambana na matumizi ya dawa za kulevya NACADA inakiri kuwa maendelezo ya teknolojia yamefanya vita dhidi ya matumizi ya dawa za kulevya na pombe miongoni mwa wanafunzi kuwa changamoto zaidi, kwani wengi sasa wanapata pombe kupitia uuzaji mtandaoni.
One of the key challenges is the airtime our young people are exposed to in the social media, and the content that is being put, or the content that these young people are looking at, some of the content glorifies drinking and use of alcohol and substance abuse. So again, technology portends a challenge in this fight.
NACADA imeeleza wasiwasi kuhusu ongezeko la matumizi ya dawa za kulevya na dawa za kuagizwa kwa wanafunzi, likisema kuwa ni tishio kubwa kwa usalama wao, ikithibitisha kuwa dawa hizi ni vigumu kugunduliwa na hivyo kuleta hatari kubwa kwa wanafunzi. Ann Musungu, KTN, Nairobi.
Na zaidi ya hati miliki 1300 zimetolewa kwa afisi ya ardhi ya Busia na tayari hati miliki za ardhi 350 zimetolewa kwa wamiliki halisi wa ardhi katika kata ya Bulemia na vilevile Magombe huko Budalangi. Hati hizo miliki zimetolewa juma moja tu baada ya agizo la Rais William Ruto alipozuru eneo hilo.
Na mtu yetu hapa ACC pamoja na DCC na mjumbe wetu Bwana Raphael, wale wananchi wengine 1000 title deed zao ziko hapa.
Ogeso, Thomas Atieno Ogutu, Thomas Ogutu.
Nyala sub county, mahali inaitwa Magombe, na tuliletewa title deeds kutoka Nairobi. Title deeds zilikuwa Bulemia zilikuwa 982 na Magombe zikawa 49, na mheshimiwa alidirect watu wapewe title deeds zao. Kufikia leo, out of Bulemia 982 tumepeana title deeds 369, wenyewe wamechukua, na Magombe ni 13. Hizi title deed kupeanwa ni directive kutoka kwa rais, hatulipishi, bora wenyeji wenyewe wamekuja na ID, copy ya ID, na wale wenye wanachukulia as beneficiaries tunaomba wafike na death certificate na barua kutoka kwa chief yenye ina introduce wale wenye wanachukua title.
Kwa miaka mingi, right? Nafikiri tangu mimi sijazaliwa, we've been waiting for this document. Na probably mtu ambaye ameandikwa hapa ni babangu. Ali expect kupata lakini hajapata, ameenda mpaka amekufa. Lakini sasa mimi ambaye ni mjukuu ndio niko na privilege kushika hii document kwa mikono. So,
Na mtazamaji, kufikia hapo napata fursa ya kutupa jicho madukani. Nitakaporejea nitakuwa nafungua jamvi la mazungumzo kwenye sehemu ya pili. Tutakuwa tunaangazia vile vile afya ya akili, tukikumbuka kwamba serikali inaendelea kuweka juhudi katika kukabiliana na hata kutambua mapema matatizo ya afya ya akili. Lakini je, matatizo ya afya ya akili yamewekwa katika makundi yepi? Na vile vile pia tiba ya afya ya akili ipo kwenye makundi yapi? Kumbuka unaweza kupata ushauri na saha Na pia kupata tiba, yani kunywa dawa wakati una matatizo ya afya ya akili. Ni wakati gani ambapo unaweza kupata mojawapo ya tiba hizo mbili, na ni daktari yupi wa afya ya akili anayeweza kukupatia tiba hizo mbili? Nitakuwa najadili hayo ndani ya muda usiokuwa mrefu nitakaporejea, na nitakuwa namhusisha Daktari Catherine Siego na vile vile Daktari Hamida Ahmed, na kusihi usiende mbali.